Ukiangalia kwenye zile nyanja tatu za misingi ya Kanisa Anglikana Tanzania, wito mkuu wa kutangaza Injili kwa mataifa yote ndiyo kiini cha uwepo wetu wa kanisa hapa nchini. Tumeitwa tukatangaza Injili. Lakini katika kutangaza Injili tuna tamaduni zetu, tuna mila zetu na changamoto zingine mbalimbali tunazokutana nazo. Muda sio mrefu sana tulipata kundi la watu wapatao 20,000 kujiunga na kanisa letu. Walitaka uchungaji wetu, wakatuona tunastahili kuwapatia uchungaji. Hizo taarifa zilivyofikia ofisi kuu, maafisa tulikutana kwa dharura, kusema tunafanyeje ili kuweza kuwajibu hawa watu 20,000 wanaotaka kujiunga na kanisa. Tuliituma kamati hii ya utume na uinjilisti, na nakumbuka vizuri sana, nafikiri ni Chama ulienda. Kwa tuliituma timu ya watu kwenda Simanjiro kuongea na watu 20,000 ambao wameamua kwa hiari yao kujiunga na Kanisa Anglikana Tanzania. Sasa huo haukuwa ndio mwisho wa utume wetu. Tuna watu 20,000, tunawalea vipi? Tunawakuza vipi? Wataendeleaje kuishi utume walioupokea? Wataendeleaje kukubali kuwa Waanglikana wa kudumu, sio wa msimu, wa kudumu, sio wa matukio? Tukasema tunakuja kabisa. Hiyo ni kazi ya kamati hii. Kujeni na mawazo, miongozo, leteni kanuni, tutazipitisha hata kwenye halmashauri.
Kwa kitabu hiki toka tumeanza, nashukuru Mungu tumeona tuna mwanga wa kuwa na mafanikio kwa umoja tulioona unafaa, lakini pia ulisimamiwa na mwenyekiti wetu wa bodi na kisha kuunda kamati hizi ambazo mkijenga umoja, basi kusema jamani, kuna barua imekuja, kila mmoja kwa sehemu yake atashusha kwenye maeneo ya waratibu wake. Kwa kazi hiyo tukimpatia mwanahabari ni sehemu ya ziada sana, lakini tungekuwa tumesajili tungeingiza hapo kila mtu watu wake. Niliona rais wa UMAKI, katibu wa UMAKI, barua zako uliozituma kule, kila mmoja anasema naenda naenda. Ninaamini kabisa kwenye mkutano unaofuata watakuwepo wa kutosha, na vile vile naamini kabisa pengine mratibu wa vijana mkutano unaofuata watakuwepo wa kutosha, lakini pia kwenye idara ya utume na uinjilisti tunaamini watakuwepo wa kutosha, ili mradi tu kila mmoja akitoka hapa aseme ninaenda kuambia wahusika waliotajwa washiriki kikamilifu.
Mvua na upepo. Kwa hiyo nilikuwa natamani kama mvua ilikuwa haijaanza kunyesha niende huko, nafikiri kama nina wiki 2. Mimi napigia kambi huko kwenye madayosisi. Juzi nimetoka Tanga kwa siku 10. Kwa hiyo mimi pia ni mwinjilisti, katibu wa UMAKI katika ngazi ya kitaifa, lakini bado nina huduma ya uinjilisti ndani yangu. Lakini zaidi ni mwalimu wa shule ya Jumapili. Nikija kwenye dayosisi yako usione shida mimi kunitoa pale nilipokuwa nimekaa ukanipeleka kwenye Sunday school nikafundisha. Na ndio huduma yangu ambayo imeniinua. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, tuendelee kushirikishana na kushauriana. UMAKI pia katika Tanzania tunategemea kuwa na kongamano, na maana makongamano haya pia moja kwa moja tunaungana na mpango mkakati wa kitaifa. Tunategemea kuwa na semina za wajane za kitaifa mwakani mwezi wa 5. Tunategemea kuwa na semina ya walimu wa shule ya Jumapili kitaifa. Tunategemea kuwa na semina tuseme wajane, lakini wajane na wagane. Tunategemea kuwa na semina ya uongozi na semina mbalimbali katika madayosisi.
Lakini hilo swala la commitment, tunaposema kwa mfano tunakutana kwa jambo fulani kwa ajili ya kutaka kuona mpango mkakati wetu huu unaenda hapo, tuliongea sana hata na mwenzangu pale anajua. Maandiko yanasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Amos 3:3 nasema hivi, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Hatuwezi kufanikisha mpango mkakati kama hatuna patano.
Na tuna slogan yetu na ndugu yangu Segeti tunataniana, tunasema ili mambo yaende lazima wachache waumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui inaeleweka hiyo. Lazima wachache, kwa sababu kwa kweli tutakwenda tunaenda, lakini ukiangalia dayosisi 28 jinsi tulivyo, je, wangapi wako tayari kutembea na sisi? Haijalishi uchache wetu, lakini mimi naamini iko siku tutasimama, itakuwa ushuhuda mbele za Mungu na mbele ya Kanisa Anglikana Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mwenyekiti amesema pale nilipokuwa nashika idara hizi zote mbili ya TAYO na hii idara ya utume na uinjilisti, yako mambo wakati mwingine unasema tunafanyaje? Lakini washukuru sana wenzangu wa APN, tukishirikiana na mwenyekiti wetu, kuna vitu tukasema hapa hatulali hata lini, lakini hiki lazima kieleweke. Na tulisema na wenzetu kwa kweli wakalichukulia kwa mzigo kwamba chochote tunachokifanya katika Anglikana Tanzania, wenzetu wa APN wanatakiwa kuwa namba moja kuwahi katika sehemu ile ya tukio. Nikushukuru sana mratibu, nikushukuru sana mwenyekiti na wote kwa kweli, kwa namna ambavyo bado sikutegemea kweli, sikujua kwamba ningewakuta hapa wala hatukuwasiliana, lakini nilipoingia nikaona nikasema ashukuriwe Mungu katika haya. Lakini mambo haya, mpango mkakati ule, kile kitabu ambacho kweli namshukuru Mungu kipindi kile kwa kweli namalizia, lakini Bwana akatusaidia kikapita kwenye halmashauri kuu. Ina maana ikishapita kwenye halmashauri kuu, ina maana imepewa baraka ya kufanyaje, ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuko hapa, hatuko hapa kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa mpango kamili wa Mungu.